Ahũrĩrai rũhĩ rwega andũ a Gatũndũ. Bwana Yesu asifiwe. Tusalimiane hivyo hivyo, si ni kweli? Asante sana mheshimiwa, sikuwa najua nitaongea. Waziri wetu wa barabara Mheshimiwa Murkomen, rafiki yangu sana, tulikuwa na wewe ukiwa senator, sasa uko waziri. Mimi naitwa Esther Nyambura Gathogo. Mimi nilikuwa mjumbe pale Ruiru, tulikuwa na Mheshimiwa Kigo. Kuna kitu moja ambao nataka kusema. Nataka kushukuru Mheshimiwa Kururia sana, kwa sababu ile shida ambayo tuko nayo ni kupewa kiti alafu badala ya kusaidia watu unaenda Nairobi unasahau watu wako. Kururia, wewe umekumbuka watu wako, naona basari umeleta, naona watu wetu watakuwa na license, naona unajali mabarabara. Sisi tutakuombea kwa sababu wewe ni kijana mdogo, mimi ni mama yako, nilikufunza nikiwa Ruiru. Nimekuja nikaona umeendelea. Nataka kuambia hivi, mimi nilitereza. Aki Murkomen, ukienda uone president, umwambie anisamehe. Mimi nilitereza kidogo, lakini nilikuwa nafikiria ninajua, nikaenda pande ingine, lakini mimi baadaye Kururia wakaniongeresha, kama mimi akaniongeresha, mimi nikasema hata Kego nikasema I'll serve the government of the day. Hiyo ilikuwa kusimama kiti, mambo hiyo iliisha, serikali ikachaguliwa, nisidanganywe na mtu niende maandamano. Walinidanganya nikienda huko nitapita, sikupita. Sasa walinidanganya niende niwekee sufuria kwa kichwa, sitaweka. Sawa sawa. Sababu rais wetu President Ruto ni mtu mcha Mungu. Wale wote tulitereza, si atusamehe? Tuunde serikali pamoja. Mimi nitamtafuta wakiwa na Riggy G, kwa sababu wote ni wacha Mungu na wanajua hatukuenda kwa kuwachukia. Nikuhenio. Tukuhenio. Atumia muriega. Ende motutihenagio tugekora. Rĩu twekoragire to ũgĩciarire. Nĩguo gwathire. Mungu awabariki sana, awatendee mema. May God bless you. Waziri, tunakupenda, karibu sana hapa Kiambu County. Thank you.
Mpigieni makofi ya kike kwanja bara nĩ mwamenya thĩna ũrĩa tũkoragwo naguo rĩu tũraruria na rũhĩ kana atĩa nĩgetha ageni makamenya nĩ twa makaribisha wega. Haya, asante sana. Nilikuwa nasema.
Mama Napoyo Mareba Ndangwe Hana Aroko Pascalia Hana.
Asante. Watu wa Gatundu North mupo? Waziri wetu, waheshimiwa wenzangu, wana commissioner, wazazi na wanafunzi, hamjambo? Majina vile umesikia, naitwa Geoffrey Mulanya, wakili, mbunge wa Nambale. Nani amefika Busia hapa? Ni wachache sana, si ndio? Niko hapa kwa mwaliko wa rafiki yangu Njoroge Kururia. Ni rafiki sana. Unajua Mungu atakupea ndugu, rafiki utajitafutia, si ni ukweli? Na mimi nikiingia bunge, baada ya kutoka amepanda basi nimerudi hapa, mtu wa kwanza nikukutana naye ni Njoroge Kururia. Na urafiki imeshikana sababu mambo mingi nasoma kwake na yeye pia namfundisha kidogo. Vile mnaniona hata mimi niko independent kama Njoroge Kururia. Na tukasema hii mambo watu wanasema kupiga kelele huko nje, sisi tuna support serikali mpaka mwisho. Mtu asikudanganya ati twende maandamano hapa. Itaweka ugali hiyo sufuria wanabeba kwa kichwa. Utakula maandamano kweli? Si jioni utafuta chakula. Serikali imesema inatupa mbegu na mbolea tupande, saa hiyo mvua inakuja ndio tufukuze njaa ambayo tuko Kenya hii. Ule ambaye anang'ang'ana anajaribu kukoroga kuleta njaa zaidi, na tusikizane na mambo kama hayo. Tuunge rais wetu, ako na mpango mzuri sana ya Peleka Kenya mbele. Sisi wajumbe wa Busia wengi, Busia ndio unaonanga inakuanga na maandamano, lakini mara hii mjaona kitu yote ikitokea Busia. Ndio mjue kwamba Kenya inabadilika. Ule bado nafikiria enzi za kitambo akimbie nayo kuharibu shauri yake. Sisi tunaunga serikali ya Dr. William Samoei Ruto mkono na ajenge, alete maendeleo Kenya yetu. Kwa rafiki yangu naambia watu wa Gatundu, Mungu aliwapenda vile Mheshimiwa Kaimbora amesema. Huyu Kururia ambaye amekaa ni kutafuta mambo ya Gatundu North. Kupata waziri akuja hapa siku ya holiday si rahisi. Na umeona mambo ya Gatundu mmelia barabara, Kururia ameng'ang'ana, hata mimi nimeshindwa kupeleka kwangu, lakini yeye ameleta waziri hapa, simpigie makofi. Kwa hivyo tumuunge mbunge mkono, sababu usipounga mbunge mkono akuwe na wasiwasi akifikiria mambo mengine, hata kuwa na nafasi kutembea kwa maofisi ya mawaziri, alete waziri afike Gatundu North ajue shida iko wapi. Leo ni siku ya basari, sitakuwa na mambo mengi. Yangu ni salamu tu ya watu wanambale kuwaletea na kukaa na nyinyi kusoma vile mnafanya mambo yenu, na hata mimi nifundishe watu wangu wa Busia. Asanteni na Mungu awabariki.
Ahũrĩrai rũhĩ rwega andũ a Gatundu. Bwana Yesu asifiwe. Tusalimiane hivyo hivyo, si ni kweli? Asante sana mheshimiwa, sikuwa najua nitaongea. Waziri wetu wa barabara Mheshimiwa Murkomen, rafiki yangu sana, tulikuwa na wewe ukiwa senator, sasa uko waziri. Mimi naitwa Esther Nyambura Gathogo. Mimi nilikuwa mjumbe pale Ruiru, tulikuwa na Mheshimiwa Kigo. Kuna kitu moja ambayo nataka kusema. Nataka kushukuru Mheshimiwa Kururia sana, kwa sababu ile shida ambayo tuko nayo ni kupewa kiti alafu badala ya kusaidia watu unaenda Nairobi unasahau watu wako. Kururia, wewe umekumbuka watu wako, naona basari umeleta, naona watu wetu watakuwa na license, naona unajali mabarabara. Sisi tutakuombea kwa sababu wewe ni kijana mdogo, mimi ni mama yako, nilikufunza nikiwa Ruiru. Nimekuja nikaona umeendelea. Nataka kuambia hivi, mimi nilitereza. Aki Murkomen, ukienda uone president, umwambie anisamehe. Mimi nilitereza kidogo, lakini nilikuwa nafikiria ninajua, nikaenda pande ingine, lakini mimi baadaye Kururia wakaniongeresha, kama mimi akaniongeresha, mimi nikasema hata Kego nikasema I'll serve the government of the day. Hiyo ilikuwa kusimama kiti, mambo hiyo iliisha, serikali ikachaguliwa, nisidanganywe na mtu niende maandamano. Walinidanganya nikienda huko nitapita, sikupita. Sasa walinidanganya nienda niwekee sufuria kwa kichwa, sitaweka. Sawa sawa. Kwa sababu rais wetu President Ruto ni mtu mcha Mungu. Wale wote tulitereza, si atusamehe? Tuunde serikali pamoja. Mimi nitamtafuta wakiwa na Riggy G, kwa sababu wote ni wacha Mungu na wanajua hatukuenda kwa kuwachukia. Niko ndio. Tuko ndio. Atumia muriega. Ende mo tutihenagio tugekora. Rĩu twekoragire to ũgĩciarire. Nĩguo gwathire. Mungu awabariki sana, awatendee mema. May God bless you. Waziri, tunakupenda, karibu sana hapa Kiambu County. Thank you.
Mpigieni makofi ya Kikenya.